Kwa majina naitwa Jamari Kalumna, ni mratibu wa Yanga mkoa wa Kagera. Kimsingi kwamba leo ni siku maalum kwa manispaa ya Bukoba, kwa maana ya kwamba hapa eneo la soko kuu Bukoba tumeandaa supu kwa ajili ya wanachama na wapenzi wa Yanga. Na baada ya hapa zoezi la supu linaendelea vizuri, lakini pia kuna zoezi lingine ambalo linaendelea la kusajili, kwa maana tunasajili wanachama wapya, lakini wako wale ambao tayari ni wanachama tunauisha wanachama wao. Kwa maana yule ambaye anaingia leo kwa mara ya kwanza kwa wanachama analipa 29,000, lakini kwa wale ambao ni wanachama tayari lakini muda wao umeisha wanauisha kwa 24,000. Kwa hiyo kazi zote hizo zinafanyika hapa, lakini baada ya hapa tunaelekea airport kwa ajili ya kupokea timu yetu na benchi zima la ufundi. Tutakuja nao kwa kidedea kuelekea hotelini, lakini baada ya hapo watu wote watarudi hapa, kwa sababu viongozi waandamizi wa Yanga wataongea na wanachama na wapenzi wa matawi yote mkoa wa Kagera kwa ajili ya kutoa maelekezo na mwenendo namna gani tunakwenda wakati tunaanza mwaka mpya huu ambao umeanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu. Kwa hiyo ndio kinachoendelea hapa. Kimsingi kwamba unapoanza kitu ni kitu kipya, kwa sababu ukiondoa Dar es Salaam nafikiri sisi ndio tutakuwa wa kwanza katika Tanzania kwa maana ya mkoa wa Kagera kufanya kitu kama hiki. Lakini napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadau mbalimbali ambao wametusaidia kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa. Tumepita kwa watu, lakini kiasi kubwa na sisi kama viongozi, maana unapopewa jukumu la uongozi ni pamoja na kuhakikisha kwamba unawaleta watu pamoja ili uweze kufanikisha. Kwa hiyo tumefanikiwa. Mimi nasema kwa kuanza tumefanikiwa kwa sababu takriban watu 1000 na kitu mnaona watakuwa hapa na wanaendelea kupata supu. Kwa hiyo kwetu sisi tunasema kwamba tumefanikiwa hilo zoezi. Tunashukuru sana. Kimsingi haihitaji maelezo, haihitaji maelezo. Mtakumbuka mwaka jana tulipoteza pointi 2 hapa kwa maana kwamba tulidraw na Kagera Sugar. Na watu walitupokea, na moja ya kitu ambacho rais amezungumza leo asubuhi wakati nazungumza naye alisema, mratibu, ni kwamba tunataka tuwape furaha wana Kagera. Walitupokea vizuri kipindi cha mwaka jana, lakini matokeo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo waambie kwamba furaha ni lazima, na tunasema kwamba si goli ya goli 4, si chini ya goli 4 ndio tutajua kwamba tumempiga goli nyingi Kagera Sugar. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii kuambia kwamba uje Kaitaba ukiwa unajiamini kwamba utatoka na furaha. Hiyo haina maelezo wala haihitaji maelezo mengi, kwa sababu naweza kutamka kabisa kwamba Kagera Sugar ya sasa hivi na Yanga ni mbingu na ardhi. Na ndio moja ya kitu ambacho kimetufanya tuweke supu hapa ni kwa ajili ya kuwakusanya pamoja na kuwashawishi ili kusudi wawe wanachama wa Yanga. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kuwaeleza wapenzi na mashabiki wa Yanga popote walipo Kagera kwamba kuendesha timu ni gharama. Kuendesha timu ni gharama. Wewe unamtaka Aziz Ki, unamtaka Pacome, wale ni wachezaji ambao ni very expensive. Ili ubaki nao lazima uwe na uwezo wa kuwamiliki wale. Kwa hiyo ili na wewe uonekane kwamba unachangia katika hili ni lazima uwe mwanachama, ili ionekane kwamba na wewe ni mmoja wa watu ambao wanamiliki hii timu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba na kuwashawishi kwamba hebu tuwe na moyo wa kuchangia timu yetu, kwa sababu inafanya vizuri zaidi, kwa sababu mnajua tumepitia wapi. Leo Yanga hii ambayo mnaiona hii, bila kuwa na mikakati mizuri, bila kuwa na uwezo wa kipesa, Yanga isingekuwa kama hivi ilivyo. Basi tushirikiane na viongozi wa juu tuweze kumaintain hii hali ambayo tunayo sasa hivi ili Yanga iendelee kufanya vizuri.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.